Ambayo yameongelewa hapa. And I agree with you almost entirely, almost entirely, almost entirely. Jambo la muhimu ni kwamba sisi kama jamii, wacha sasa niongee kama kiongozi wa kutoka eneo hili. Sisi kama jamii lazima tupige tamsi. Si namna hiyo? Tupige tamsi. Mimi nilitembea na Baba Raila kwa miaka mingi sana tangu niwe mtoto. Kwa hivyo najua ya kwamba Baba Raila alikuwa anatutakia mema sisi kama jamii. Ni jakom ne dwaro ni waber kaka Joluo. And that is why every step he made, he made it first and foremost in the best interest of the country. But more importantly, he also made it for the best interest of our people here. And therefore, it is not by chance, it is not by mistake, it couldn't have been by coincidence that by the time Baba was leaving us, he left us working closely and under President William Ruto. That was a choice he made consciously when he was alive. Consciously. And therefore, for us to honor him, to honor his legacy, to pay him lasting tribute, is not to deviate from the path he had shown us. Lazima tukumbuke ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga alituonyesha barabara kabla aage duniani, na akatueleza sisi viongozi kutoka eneo hili ya kwamba tufanye kazi pamoja na Mheshimiwa Rais Ruto. Akatuonyesha barabara ya siasa na barabara ya maendeleo vile vile. Na hiyo barabara ndiyo barabara ambayo ilikuwa inaenda kuunganisha Wakenya wote. Kwa hivyo sisi tunamshukuru. Sisi tunamshukuru. Nimesikia watu wengi wameongea hapa, hata mwenyekiti wa chama ameongea, naibu mwenyekiti, yes, wa Kisumu East. That is good. Na jana nilikuwa na Mheshimiwa Dr. Oburu Oginga kule wakati alimtembelea mwenyekiti au kiongozi sahihi wa chama cha ODM. Sisi hatuna shida. Chama cha ODM kupitia organs zake kuweka mikakati, kufanya mazungumzo ya kiundani, kufanya uamuzi wa aina wowote wakati unaofaa, hiyo ni sawa. Lakini sisi kama viongozi wa jamii hii tuko na jukumu kupeana guidance kwa jamii yetu. That is our duty. It is our duty and responsibility as leaders from this community to guide our people, even as we wait for the decision of the party. Because ODM is a national party. Sio chama ya Wajaluo peke yao, si ndio? Hii uamuzi yao watafikia huko mbele wakitaka. Lakini sisi as leaders of this community, we must give you guidance and at the right time. We can't wait any longer. We must give you guidance because the world is moving and the country is also moving. Country is also moving. And I agree with you, Aduinyang. Politically, we have got just two formations, clearly, and there's going to be no big change between now and next elections. You are either with President Ruto or you are with the other formation led by Gachagua, si ndio? Gachagua, Kalonzo, and the rest. They are one team. They are one team. But let me tell you, let me just remind you, Father ukiniruhusu. Mimi na wengi wenu mlikuwepo mwaka 2007. Because lazima ukweli usemwe. Kwa sababu ukitaka kujua rafiki yako ni nani, it must be somebody who stands with you at your hour of need. Wakati baba alisimama awe rais wa nchi in 2007, Mheshimiwa Rais Ruto pamoja na wafuasi wake wote stood with Baba and voted for him to the last man. Hiyo uchaguzi wa mwaka huo Baba Raila Amolo Odinga alishinda. Alishinda, hakushinda? Alishinda. Na ushindi wake ukaibiwa. Lakini isitoshe, hata baada ya ushindi wa baba kuibwa, Mheshimiwa Ruto alikaa gangari. Alikaa gangari mpaka akapelekwa kotini kule Hague kwa ajili ya kusimama na baba na jamii yetu ya Wajaluo. That we must say. And if I don't say it, who will say it? And that consistency, that persistence ya Bwana Ruto ilimfanya baba akawa prime minister, the highest position he ever held. And after his unfortunate demise, the president gave him the highest possible honor and buried him as the president. So therefore, wakati tunahesabu marafiki zetu, hatuwezi kosa kuhesabu President Ruto. We can have our issues, but we cannot fail to recognize President Ruto as our true friend. As our true friend. And therefore, hii confusion ambayo watu wengine wanataka kuleta hapa lazima tuimalize. Ama? This confusion that a few of us would want to bring here, we must deal with it early enough. Yes, and I will lead on that front. We must deal with it early enough. Don't tell us about, oh, wait, wait. No, hapana. The world is moving and the country is moving. We must make our friends now. We must determine the future and the nature of our movement now. Now. Na kama uko na hamu ya kwenda kufanya kazi na Gachagua na watu wake, don't bring us confusion. They just declare, join them. Alafu utajua mbivu na mbichi hapa mbele. What we can't allow is for anybody to divide our people. The Luo community must remain intact. And when we choose to vote, we must vote the way we have been doing it in the past. Vote as a bloc. That is when our vote will count. And I am guiding. I have a duty to guide. Yes, because I'm now an elder also. Me, I'm guiding that our best interests are better taken care of with President Ruto. And therefore, if we are voting for Ruto, we vote for him as a bloc. Ama namna gani? Hey, that is how I see it. Na leo nimefurahi sana hapa Kisumu nikifika, wakati nilifika nimepata nyinyi wananchi na Wakristo wa St. Monica mmejitokeza kwa wengi sana, kwa wengi sana. Na ninawashukuru zaidi. Tuendelee kuwa na huo umoja na amani na upendo ili tupige hatua ya maendeleo. Mambo mengi ya maendeleo kuhusu stima, maji, barabara, sisi kama wenzenu ambao wanawakilisha kule serikali kuu tutashughulikia. Tunashughulikia na tutaendelea kushughulikia. That is our duty. Issues of development of this region, it is our business as your representatives in the national government. And we are working very closely with President Ruto. Very, very closely. Mimi sijawahi kuwa waziri before. This is my first time. And I can assure you, the president, that is President Ruto, who is our leader in the cabinet, has given us, his cabinet secretaries, all the space, all the freedom, all the power to execute our mandates. If we fail, we can't blame him. Sawa sawa? Tukishindwa kufaulu, tusipofaulu, tusimlaumu. Ama namna gani? Yes, tujilaumu sisi wenyewe. Kwa hayo na machache, asanteni sana. Wacha sasa hivi tuendelee kwa kipindi kingine ya kutoa pesa, na tutaifanya in the next 20 minutes na tumalize. Wanakwaya, mambo yenu naelewa. Leo hii lazima mwende mfanye mambo mengine huku.